Jina langu naitwa Tangu Hassani, nimezaliwa Ilala hapa hapa kwa mkoa mkoa. Kwa hiyo naongelea kuhusu timu yangu ya Yanga. Hapa juzi kulikuwa kuna mizozo kidogo kuhusiana na injinia kwenye kiti chake, kulikuwa kina mambo ya hapa na pale kwenye kiti chake. Sisi wana Yanga tulikuwa tunaongea, huyu anataka kukaa kwenye kiti alichokaa injinia anaweza akafanya vitu vya kuwafurahisha wanayanga kama injinia anavyotufurahisha. Maana injinia anatugia burudani na kutufurahisha.
Na mmemchukua Chama, unatarajia nini kutoka kwa Chama?
Chama tumemchukua, tunategemea kuna kitu wenyewe watakiona, yaani wapinzani waliokuwa Moyo United, sijui nani, sijui Mtibwa, sijui nani, yoyote atokuwepo Simba. Na ubaya sisi kwetu haubweli, ubaya kwetu sisi ni ule ule.
Eh?
Wao ndio ubaya ubwela wanajua leo, sisi ubaya ubwela tangia enzi hatujapata uhuru. Jamani, ubaya ubwela, wazungu wanakuja, ubaya unaweza. Kwa hiyo injinia, sisi wanayanga tunamtaka, na yani akiondoka injinia sasa ni kama umfate mtu umkate mtama hivi mbwa wanatutolea injinia.
Eh. Eh? Tazamaji, hii ni eneo la Karume, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Shabiki wa Yanga namna hiyo, unahitimisha vipi ndugu yangu?
Yaani sisi tuna vijana hadi wengine tunaweka pembeni hawajulikani.
Kwa mme wa hifadhi.
Siri ya hivi, siri ya kambi utoe. Yaani kambi yangu mimi niwape siri ya kambi nyingine. Ushona wapi? Sema watajionea
Eti mtajionea?
vitendo.
Kwamba yani nasemaje, safari hii lolote takalotokea Yanga sidhani kama atachukua kombe. Kwa ajili ya nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwanza kocha yuko makini, kasajiliwa miezi hiyo miezi 6 tu, ili
Eh.
Adam njoo.
hawezi kupoteza kiti chake kwa sababu anataka asajiliwe tena mwezi 6 mingine afanye mambo ya ndani ndani.
Njoo mwenyekiti.
Wewe ushawahi kuona mechi ya Simba inaonyeshwa kwenye TV zaidi media tu? Kwa nini? Hataki amuone Nabi, hajue huyu kocha anatumia nini. Ndio maana tunasema hivi, safari hii ukipita geti la uani, na sisi tunapita geti la uani.
Asante.
Tukipita geti la mbele, wote tutapita geti la mbele.
Sawa.
Wana Yanga hawana jambo sasa hivi.
Sawa, isherewe.
Twende tunawenda, swala la muda tu. Ila ukipita geti la nyuma, tunapita geti la mbele.
Kuhusu Yanga, injinia. Nadhani yani kuhusu Yanga. Ili hapo si unaona gari hilo, waonyeshe gari. Si unaona gari?
La kwako.
Ah, wewe si unaliona hili?
Eh.
Hasa ile gari, yani sawa kama utoe injini, ndio umetutolea injinia pale Yanga sasa hivi.
Ah.
Anatujia raha zote kijana.
Ah.
Na kote alikuwa na kawazee kiuchawi, sasa hivi kaka mtu wa kiusomo.
Sawa.
Hilo injinia, endelea kupiga kazi, usihofu chochote, tuko nyuma yako.